Nataka tujifunze kwa vitendo kidogo. Nikiangalia ile ni kopo, lakini ukiangalia limefunikwa na halina maji, hata kama maji yapo kidogo. Kwa hiyo hili kopo kama itafika wakati litafunikwa ufuniko, alafu likifunikwa ufuniko, usije kutegemea kwamba hili kopo litaweka maji. Maji hayataweza kuingia katika hili kopo. Ina maana gani? Hili kopo ni kama ubongo wako. Unapokuwa unafunika, basi kuna vitu vingine ambavyo havitaingia katika ubongo wako. Na ubongo wako una sehemu kubwa sana. Yaani ubongo wako ni kama memory ambayo ni kubwa sana. Na hiyo memory ina uwezo wa kuweka vitu ambavyo wewe unavihitaji. Basi kama utaamua mambo ya maana yanapokuwa yanaingia unafunika, basi hayataweza kuingia katika ubongo wako. Na mambo yasiyo na maana ukafungua, basi yataingia katika ubongo wako. Kwa hiyo vitu ambavyo vinakuwa vinaingia katika ubongo wako na vitu ambavyo umevifungia visiingie katika ubongo wako. Kwa hiyo ubongo wako utafanya kazi kulingana na vile vilivyomo ndani ya ubongo wako. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi ni kwamba una uhitaji mkubwa sana wa kufungua ufahamu wako na kuruhusu vitu vya maana vikaingia katika fikra zako na fahamu zako. Basi hivyo vitu ndivyo ambavyo vitasababisha wewe ufanye mapinduzi katika maisha yako, ubadilishe maisha yako. Siku zote maisha yako yatabadilika kulingana na vile vitu ambavyo wewe unavifuatilia na vile vitu ambavyo wewe unavielewa. Kwa hiyo huwezi kupata matokeo kama hauelewi. Kwa hiyo utapata matokeo kulingana na ulichokielewa. Kwa hiyo kile ulichokielewa ndicho ambacho kitasababisha ubadilishe maisha yako. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kuruhusu information sahihi kuingia katika ubongo wako na kutoruhusu information zisizo sahihi kuingia katika ubongo wako. Hiyo itakusaidia wewe uzidi kuinuka, uzidi kuwa bora kila inapoitwa leo.